Waiona Rukwa ile, waiona Rukwa ile, karibu nyumbani kwetu Sumbawanga, Sumbawanga, karibu nyumbani kwetu Sumbawanga, Sumbawanga.
Majina yangu ninaitwa Sisa Yasinta Rugabagi, katibu wa afya wa hospitali teule ya manispaa ya Sumbawanga, Dr. Atman Memorial Hospital. Tunayo bahati ya kufikiwa na wageni madaktari bingwa kutoka shirika la German Interplast ambao kila mwaka wanatujia mara mbili, ratiba ya kawaida na wakati mwingine kukiwa dharura wanaweza kufika. Hawa hufanya huduma za kibobezi bure, ikiwa ni pamoja na upasuaji mkubwa na mdogo. Katika upasuaji mkubwa na mdogo wanajikita kwenye maeneo ya tezi za shingoni, midomo sungura, vidonda vikubwa vitokanavyo na majeraha ya moto, ajali kwa wale waliovunjika mifupa isiyounga ajali za zamani sana na ajali mpya. Lakini pia kwenye kitengo cha mama na mtoto, huduma za RCH na huduma za uzazi maternity, wanakuja pia na wauguzi. Pamoja na hizo huduma wanazofanya, wanakuwa na wataalamu wa mazoezi ya viungo, tiba ya viungo kwa mazoezi, ambapo physiotherapist kwa wagonjwa ambao wamepasuliwa, wanapita nyuma kesho yake na kuendeleza hizo huduma, labda waliokuja wamepata stroke nao pia wanahudumiwa. Tuna mafanikio kupitia au marafiki zetu wanatusaidia katika mambo ya kuboresha miundombinu ikiwemo vifaa tiba, lakini pia kuendeleza wataalamu wetu pale tunapoona hatujakidhi vigezo. Changamoto kubwa kwa upande wa hospitali hasa ni namna ya kuendeleza ile huduma, kwa sababu wao wanapokuwepo wanakuja na dawa na vifaa vyao. Wakiondoka vile walivyoviacha tunatumia, lakini inafika mahali vinaisha. Na sisi kama hospitali kupitia Kanisa Katoliki la Jimbo la Sumbawanga tumegundua hitaji ni kubwa. Basi tuliwaomba hawa marafiki zetu waweze kutusaidia tujiimarishe, kwa sababu hatuwezi kujua kwa baadaye, na hasa hata wakati huu wataalamu wetu wanapokuwa wamerudi kwao, wagonjwa wanabaki tena, ile huduma ni kama inapungua. Kwa hiyo wanatusaidia, tuliwaomba watusaidie kuendeleza madaktari wetu tulionao katika maeneo yale ambayo wao wanakuja wanaangalia. Madaktari watakao angalia upande wa mifupa, kwa sababu tumegundua tatizo kubwa ni ajali. Hizo pikipiki, ajali za bajaji na magari pia, unakuta watu wengi wamekuja wamevunjika. Ukimwambia rufaa kwenda mkoani au kupeleka Mbeya, kupeleka Dar es Salaam, familia inakuwa haina uwezo. Gharama kwanza ya kusafiri na namna ya kuishi huko. Kwa hiyo huduma ikisogezwa hapa itaweza kusaidia wengi na taifa litapunguziwa pia mzigo.
Kama vile ameungua na moto. Nilirudishwa nyumbani, akamfungulia ule muhogo, akaanza kutibu, kuja kumsafisha hapo fyeta, nikimleta huko namsafisha narudi nyumbani. Lakini baada ya siku ilishindikana. Wakadai yani nyama yote ikaja ikalika, ikabaki mfupa wote ipo nje. Wakadai nataka tumkate mtoto mguu. Ndio jinsi alivyokatwa mtoto mguu, nimekaa nyumbani. Ilikuwa mwezi wa 9. Wakaja kaniambia kuna mzungu amekuja Kristo Mfalme. Ndio kipindi alikuwa na miezi 2 nyumbani. Nikaa nimekuja hapa. Kweli namshukuru Mungu. Nilipofika hapa alinipokea vizuri, wakamwona mtoto. Namshukuru Dr. Samanja hapa, ndiye alisimamia harakati yote huyu mtoto na mpaka nikaenda Mbeya. Kwa hiyo namshukuru mpaka sasa hizi ninavyomuona, yeye kumbadilisha mguu ni awamu ya 3 na shule anaenda na kurudi. Nasema asante sana kwa msaada aliotusaidia. Katika gharama ya huyu mimi sikutumia gharama yoyote.
Aliyegharamia ni mzungu, hela tu ya nauli ndio ambayo nilikuwa nagharamia. Lakini hapo awali nimeuza nyumba, nimeuza mashamba, babangu ameuza mpaka hadi mifugo kwa ajili ya kumwokoa huyu mtoto.
My name is Marco Strothkötter. I am a medical consultant to the Dr. ATMAN Memorial Hospital here in Sumbawanga, now 14 years ago. And today we are back with a team of 12 nurses and doctors. And what we're doing today is we provide special operations for goiter. So in the session before we started the camp, so we had 55 patients registered for a goiter operation. And so from now on, we can operate 40 patients for the next 10 days. And in addition to that, we have 45 patients with huge wounds, with open wounds, with osteomyelitis, and fresh burns and fresh fractures. And we will cover all these patients. What we see is that patients are coming from Mbeya, from Tunduma, Laela, from Iringa, from Dar es Salaam, Dodoma, Mpanda, Mwanza. So that means patients are on the way for 2 days to join here this camp to get an operation cost for free. So they pay only an administration fee. So what we can do is we are operating at two tables in parallel and one OT. We provided all the material for dressing and all the devices and medication. So we bought it here in Tanzania, most of them, so by 90%. And so in the past, we did in an average 200 patients to be screened, and we operated in an average 120 patients. So not only all patients can be operated due to a special situation of the patient. It depends on the diagnosis, and some patients have been referred to the Zonal Hospital in Mbeya and the Mbalizi Hospital in Mbeya, so if we cannot cover it. And so what we did during a camp is to have dressings by about 350 huge dressings, not only putting a plaster, so huge dressings, most of them under anesthesia. And what we did much more is for the physio. So that's a cycle. So we have a diagnosis, we have the operation, take care of the aftercare, and then the physio. And so for the last camp, we had roughly 580 appointments for physio, and for the X-ray, we had 140 patients done for an X-ray. And for lab, we had 160 patients for HB or blood group or HIV test, and for the mortality in an average by 80 deliveries. So this team now includes specialists for goiter, then two young doctors as assistant doctors, and we have two nurses, and on the other side we have two physio, two for the maternity, two midwives. And this time, the first time is we have two young technicians who are joining with us, so to repair a lot of devices for water, for electricity. So that includes an overall service we are providing for this hospital.